Bana, tunaendelea bado tupo hapa New Ulimwengu Bar. Tumekutana pia na braza hapa, atajitambulisha kwa majina na atuambie ni shabiki wa timu gani. Karibu sana braza.
Kwa majina anaitwa Bartolomeo Lazaro Ntegakaje, mtu wa Kigoma. Kwa majina yangu hayo.
Wewe ni shabiki wa timu gani bro?
Mimi ni shabiki wa Simba dam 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 dam.
Bwana, tuna bahati bado ya kukutana na mashabiki wa Simba. Atatuelezea kwa ufupi hii dabi umeionaje kwa siku ya leo hii dabi?
Hii dabi kwa kweli ilikuwa nzuri, lakini sasa imekuja utofauti ambao unatuletea utofauti kwenye hii dabi. Utofauti uliopo tayari kuna watu ambao wamesha kalili kwamba timu fulani lazima ishinde, ila wakishinda wao wanaonekana kwamba washinde wao, yani waendelee kushinda wao. Kumbe kuna timu zingine ambazo zinajiandaa kwa ajili ya mashindano.
Maana inasemekana Yanga amecheza mpira mkubwa sana siku ya leo ya dabi.
Yanga amecheza mpira gani? Kwa mpira gani? Tuhesabie mashuti ambayo amecheza Yanga. Ni mashuti mangapi kapiga golini? Alafu hesabu mashuti ya Simba, hesabu ni mashuti ya Yanga. Nani kapiga mashuti mengi?
Kwa una lipi la kuambia wana Jangwani kwa siku ya leo ya dabi?
Leo wamechemka kwa sababu waliingia na mchezo wa kukalili kwamba hawa tunaenda kushinda, ili mradi tunaenda kushinda. Lile goli lilokataliwa lile goli ingekuwa ni Yanga, twende kati.
Goli limekataliwa ama ni refa amesema ni offside?
Lime Offside imetoka wapi brother? Offside imetoka wapi? Yani ni kwamba wangekuwa wao, yani ingekuwa ni Yanga twende kati. Yani ingekuwa ni Yanga twende kati. Lakini sisi tumeshinda, goli limekataliwa. Offside imetokea wapi? Mpira umechezwa kwa golikipa, amerudi, mtu anafunga goli, lakini nimekataliwa. Sasa offside imetoka wapi? Imetoka wapi? Angalia mwanzo wa mpira kwamba ule mpira mpaka unamfikia ule forward alikuwa kasimama na nani? Yaani kuna vitu vya kuzungumza kwamba alikuwa kasimama na nani. Kwa hiyo sisi Simba hatuchoki, tutaendelea kupambana. Si watakuja taifa? Si watakuja taifa? Watakuja taifa. Tutaona kwamba inakuwaje, nani alicheza sahihi. Si ndio tunawasubiri. Blaza, nikwambie yani kwamba Simba si kwamba ile kwamba wanaenda wanapiga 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 tano. Sio kweli.
Unahisi ni kitu gani ambacho kimewakwamisha Simba kupata ushindi katika hii dabi ya leo, na wakati walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kushinda?
Yaani sisi tumekwamishwa na Lanzimeni. Lanzimeni leo katukwamisha. Leo Simba ilikuwa ni ushindi wetu. Yaani ilikuwa ni ushindi wetu. Zaishaili Simba ilikuwa ni ushindi wake. Tumekataliwa goli bro. Umeona pale? Kabisa yani.
Ukiachana pia na hilo, kuna mchezaji mmoja anaitwa Ruemba kakosa goli pale. Ile kwako imekaaje? Ulihisi ni nafasi gani angetumia au jinsi gani ya mpira angeufanya ili kupata Simba goli?
Yaani pale mchezaji anapokuwa kwenye nafasi ile ya kufunga goli, kuna mambo mawili ambayo anakuwa nayo. Mtu anakuwa na kiwewe kile cha kufunga. Kuna mtu anaweza kajishtukia, yani anajiona yuko peke yake anataka kufunga goli, anajihisi kwamba yule, yani yeye mwenyewe akili yake anaona nimezidi au vipi? Filimbi hajalisikia kutokana na mayoyo ya mashabiki, anashindwa kufunga. Kwa hiyo si kwamba namlaumu sana, ni sehemu ya mchezo. Yule ni mchezaji wetu mzuri ambaye anakichafua mpaka sasa hivi na tunamwamini ataendelea kukichafua mchezo wa leo.
Una neno gani la kuambia wanajangwani kuelekea mchezo ujao?
Wanakufa, wanapigwa, taifa wanapigwa. Yaani usikalili kwamba huu namfunga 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 namfunga. Sio kweli. Usiende hivyo. Usiende hivyo. Hii Simba sio kwamba kufunga funga tu. Hii Simba tumejipanga mwaka huu, hatuwezi kufungwa mara saba kama alivyokuwa anatarajia. Sio kweli.
Tumalizie, unawapa salamu gani wanajangwani?
Wanajangwani, tarehe itakayopangwa mimi sijajua kwamba itakuwa tarehe gani. Wanakuuawa, wanapigwa. Tuwe tumechukua ubingwa, hatujachukua ubingwa, ila lazima tuwafunge. Hii tumetoka sare, lakini sare ya ujanja ujanja, lakini tutawafunga mechi ijao. Itapigwa kwa Benjamin Mkapa Stadium, hatoki mtu kwa Mkapa.
Bwana, hii ni time ya KaKISPOTI, bado tuko na shabiki wa Simba akiwa na furaha tele kabisa kuipata hii sare. Anakuambia usiishi kwa kukalili wala husikalili matokeo. Bado tupo, hii ni time ya KaKISPOTI na Ngebe Media. Hala.